Ziara hii tunaendelea na ziara ambayo itakuwa haina kikomo. Kwenda zetu Dongwe, kama mnavyoona, kulikuwa kuna mgogoro baina ya mwekezaji wa kizungu lakini na mwekezaji wa kizalendo. Lakini huyo mwekezaji, cha kusikitisha, huyo mgeni ameheshimu mipaka, lakini mzalendo mwenzetu ndio yeye kaenda kabloki njia na katia nguzo, na anatuambia yeye sheria anayoifahamu yeye kwamba njia ikipita lami basi njia zilizobakia zote zinakufa. Lakini shamba la hapa la Baruani nalo limevamiwa sana, limevamiwa kama mnavyoona nyuma yangu kuna nyumba hizo watu washachorewa toka nyumba na kwa foundation anachorewa, lakini anapigiwa X na halmashauri na DCU, lakini kwa ukaidi wao wanaendelea kujenga. Lakini pia tumepata fununu na taarifa hapa ambazo tumezipata kupitia watendaji wetu Mheshimiwa Sheha na wengine kwamba wauzaji wa hapa wapo takriban watatu kwa wanne, ndugu wawili na marafiki zao ambao wanatoka nje ya eneo hili wakiwa wamehushi document, wamehushi muhuri wa sheha, wamehushi jina, wamehushi saini na wameweza kwenda kutoa documentations kwa njia wanazozijua wao. Natoa wito kwa matapeli wote ndani ya Zanzibar hii wanaojihusisha kufanya vitu kama hivyo, kuhushi nyaraka za serikali, kuhushi documentation ambazo ziko chini ya Wizara ya Ardhi, tutawafunga kwa mujibu wa sheria, tutawakamata na tutawachukulia hatua kali za kinidhamu.
Sasa tukitokea juu barabara hii unayoiona kutoka barabara kuu tunakuja mpaka hapa, tunaingia kama mita 100 tunapata njia ya kwenda beach. Kwa sababu hii mwanzo ilikuwa tunatoka moja kwa moja hadi beach, lakini sasa kwa eneo hili lililofungwa hapa, ina maana njia ya beach ikatolewa upande ule kule, kanunua mwekezaji ile ili kuwe na uwezo wa wananchi wa kawaida kupita kufika ufukweni. Tatizo wawekezaji wageni na wawekezaji Waswahili wazingatie hii tatizo la kuacha njia, ili wananchi wa kawaida, bado kuna maisha ya wananchi wa vijijini ambao hapa mama zetu wanakuja kuokota makozi kwa ajili ya kuni, lakini vile vile tuna wavuvi ambao wakitoka baharini maji yakijaa hawawezi kuendesha basikeli zao ufukweni, wanatakiwa wafike kwenye barabara kuu. Kwa hivyo lazima kuwe na njia ya kutoka beach kupita hapa kuelekea barabara kuu.
Mambo usije kule jinsi ya utengenezaji wa waraka feki ambapo wameghushi hati zangu, wamechonga muhuri, wametumia jina, wametumia la kwangu, lakini wamelikosea. Ushanifahamu? Wameandika kwamba Sheikh Hamisi Mzee waziri, wakati mimi Hamisi Mzee Shehe. Ushafahamu? Nikwenda kuliangalia leo hilo.